Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wa jimbo la Monduli pale kwa chuo cha ualimu tulipewa dakika 3 za kuomba kura. Kwa dakika zangu 3, dakika moja nzima nilitumia kuelezea umuhimu wa hili bonde la Mto wa Mbu, kwamba nilisema nikipewa ridhaa na wana CCM wenzangu nitahakikisha heshima kwa maana ya heshima ya bonde la Mto wa Mbu, kwa sababu ya uchumi wa halmashauri ya Monduli wote wanategemea hili bonde. Nyie ni watu muhimu sana kwenye bonde, kwenye halmashauri ya Monduli. Ni watu muhimu kweli kweli. Kwa Mungu akinijalia nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha mambo yenu yanakuwa sawa sawa kweli kweli. Kiroboto ni rafiki yangu na nimependa kwa sababu anawapenda wananchi wake na wananchi wanampenda. Jumapili iliyopita nilipata fursa ya kufahamu changamoto za Migungani kwa mguu. Nilipita kule kwenye tawi la Poland. Nilitumia kama masaa mawili matatu kutembea pale. Kero zenu zote nazifahamu fika. Ukiongelea jambo la maji, nilikutana na bibi, bahati mbaya nimesahau jina lake, akiwa kwenye foleni ya ndoo ile.
Ya maji.
Nikakaa tukaongea naye foleni ya maji. Tukaongea naye akanielezea kwa kirefu sana. Ile jambo lilinigusa sana. Nikaenda nyumba mbili tatu nyingine nikakuta kero ni ile ile. Lakini nikauza kwa nini? Mbona naambia Migungani kuna maji? Sasa nikapewa majibu ambayo ilibidi nitumie muda kujiridhisha. Nikaambiwa kuna mgogoro kwenye hizi jumuiya za maji na uongozi wake.
Ongea kweli.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa nawaombeni, uniombee Mungu niwe na afya njema, mnichague tarehe 28.
Kweli baba.
Kwa mamlaka nitakayopewa nitavunja jumuiya zote tuanze upya. Na hili simumunyi maneno, nasema na maanisha kweli kweli. Nilijionea mwenyewe kwa miguu yangu nikitembea, nimeona zile shida za kina mama na zilinisumbua kweli kweli.
Na ile kakupa roho.
Hilo nitalisimamia, tuombeane uzima tu.
Ni kweli baba.
Migungani hoye! Migungani safi! Kuna issue ya shule ya sekondari tuliongea siku ile kwenye mkutano wa ndani. Alinielezea.